Kiongozi mpya wa kijeshi nchini Sudan aapa kuuondoa utawala wa Bashir. Khartoum. Kiongozi wa pili wa kijeshi nchini Sudan, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ameapa kung'oa utawala wa rais aliyeondolewa madarakani Omar al-Bashir pamoja na kuachia huru waandamanaji wanaoshikiliwa vizuizini kama jaribio la kutekeleza mahitaji ya raia wanaoshinikiza serikali ya kiraia. Aidha, ameagiza kuachiwa huru kwa wafungwa waliotiwa hatiani na mahakama maalum ya dharura pamoja na kuondolewa mara moja kwa sheria ya kutotembea usiku iliyotangazwa mapema wiki hii. Ameahidi pia kuwatia hatiani watu watakaobainika kuwaua waandamanaji. Matangazo haya ya awali ni ishara kwamba anataka kuwaonyesha maelfu waandamanaji nchini humo kuwa yeye si sehemu ya safu ya ulinzi wa al-Bashir na anataka mageuzi. Kulingana na shirika la habari la Saudi Arabia linaunga mkono baraza la kijeshi la mpito, taifa hilo limeahidi kusaidia Sudan misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na ngano, dawa na bidhaa ya petroli.